Kwa jina naitwa Asia Shabani, natokea kata ya Kalangali, lakini ni mkulima wa tumbaku, chama cha AMCOS Umoja Mitundu. Mimi kama mkulima, chama chetu cha Umoja tulimuuzia huyu bwana Magefa, sijui ni mama Magefa, tumbaku zetu tangia mwaka jana mpaka sasa. Mheshimiwa Waziri, hatujapewa hizo pesa. Tumejaribu kulalamika kila ngazi mpaka kwa waziri mkuu, kwa waziri wa kilimo Mheshimiwa Chongolo, lakini hakuna majibu yoyote. Tumelalamika kwa wakuu wa wilaya na wa mikoa, wamejaribu kufuatilia, lakini hii kampuni ya Magefa haijatulipa mpaka sasa. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana, wengine tumeathirika kabisa kutokana na kilimo hiki cha tumbaku. Unajua kabisa Mheshimiwa Waziri, kilimo cha tumbaku ni kigumu, lakini mpaka sasa pesa zetu hatujapata na bado tumeingia msimu mwingine wa kuuza tumbaku. Asante kwa kunisikiliza.
Mnatokea Tabora.
Hapana. Hapana, nimetoka Kalangali lakini nalimia chama cha Mitundu ambacho kipo tarafa ya Itigi lakini mkoa ni Singida.
Afisa ushirika yuko wapi? Hebu tuambie huyu aliyenunua ni nani? Unalifahamu kwanza hilo jambo?
Nalifahamu ndio mheshimiwa.
Mmechukua hatua gani tangu mwaka jana?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sawa, si ndo nasema. Nashukuru mheshimiwa, ili swala nalitambua na kama ofisi tumefanya jitihada kuwasiliana na mamlaka mbalimbali, ambapo mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa alijitahidi kukaa na makampuni hayo na akachukua hatua fulani ambazo zinaendelea, kwa sababu haya makampuni, kuna makampuni mawili ambayo yanasumbua, ambapo kuna Bayexen alafu kuna Magefa, ya makampuni mawili ambao hivyo vyama bado hawajavilipa. Kwa hiyo kwa sababu hili swala liko juu ya uwezo wetu sisi tumejaribu tu kuambia kwamba kwa sababu tumefikisha kwenye mamlaka na kwa watawala wetu, kwa wamejaribu kuchukua hatua, ambapo mpaka juzi wametuahidi kwamba mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 watakuwa wameshakamilisha hayo malipo. Hatua ya mwisho ni kwamba bodi ya tumbaku imechukua leseni zao za kufanya au za kununua tumbaku katika halmashauri ya Itigi mpaka pale watakapokuwa wamelipa madeni hayo. Na hata juzi mheshimiwa mkuu wa wilaya tulikuwa naye pia amefanya jitihada hizo za kuhakikisha kwamba hawatafanya biashara ya kununua tumbaku mpya ambazo zinaendelea sasa hivi isipokuwa mpaka pale watakapokuwa wamelipa yale madeni ya msimu uliopita. Asante.
Mna mawasiliano yao?
Ya, tunayo ndio.
Watafute, waambie
Sawa mheshimiwa.
kabla ya Juni 30 wawe wamelipa hizo fedha.
Sawa, tutafanya hivyo mheshimiwa.
Na kimsingi ndani ya wiki moja mpaka mbili nipate taarifa kwamba wameshalipa.
Asante.
Waambieni,
Sawa.
haya mambo wakati mwingine ni makusudi tu. Nilienda pia siku moja huko Kilimanjaro nikakuta watu wameshadai, wamedai miaka 6 sijui wanadai kahawa wameshapeleka, alafu wanapigwa pigwa kalenda tu.
Ni kweli.
Niliwaambia wale, nikawaambia nitapiga bei kila mlicho nacho niwalipe hao wakulima.
Ni sahihi.
Sasa na wenyewe nimewatumia ujumbe wa Jumapili wakiungwana kabisa, ndani ya hizi siku 14 walipe, na mimi ifikapo Juni 30 nipate hiyo taarifa kwamba wameshalipa.
Sawa, tutajitahidi mheshimiwa.
Wewe waambie ni maelekezo, sio ajenda ya mjadala, walipe.
Sawa. Sawa. Asante mheshimiwa.
Haya.